Mwai Kibaki yeye alikuwa anasema anatoka Bungoma, bado yeye alikuwa anasema yeye ndiye anatawala Bungoma. Hata investor hata mmoja Wetangula hakuweza kuleta. As a foreign affairs minister, you cannot even manage to bring one investor, hata kampuni tu. Mimi nataka kuambia Waluya wenye wananisikia kuwa ya kwamba sisi kama jamii ya Western hatutaki tena kuwachwa nje kwa serikali ya 2027. Tunataka tu bargain maneno ya deputy president, maneno ya urais, maneno ya 50-50 power sharing. That's what we want. But sisi hatuwezi kuwa community ya pili alafu mtu anakuja kutuambia anaenda kudiscuss maneno ya 30%. Hiyo kitu sisi hatutaki tena. Mara kwabole khulitawe kwenya ta. Mimi nataka kuambia Waluya, George Natembeya ako ni mkombozi ambaye amefungua wana Western wote akili, na sisi tuna support yeye sababu sisi tunajua 2027 ikifika, hata sisi tutakuwa kwa meza kubwa tu discuss maneno ya president, maneno ya deputy president, na mwenye atakuwa kwa hiyo meza, tunataka George Natembeya akuwe kwa hiyo meza akidiscuss kwa niaba ya Waluya wote, sio ndume mbili inaenda kudiscuss jamii moja. Inakuwa aje? Mimi nataka kusema namna hii, Moses Wetangula hawezi ongoza jamii ya Western hata kidogo, hata sio jamii Western. Mimi nasemanga Moses Wetangula is a village leader from pale Kabuchai, hapo ndiye anaongoza hapo Kabuchai. Lakini sisi kama jamii ya Western, sisi wote tumeamuka na hatutaki mtu kutuchezea. Raundi hii mtu akisimama mbele tutapita naye. Nimesikia watu wanaanza kusema oh, saa hii Waluya wanaongea ukabila, oh, ati wanaongea ukabila, maneno ya kuungana. My friend, vile Wakikuyu wanapiganga kura kwa baloti moja, hiyo si ikwangi ukabila? Vile Wajaluo wanapiganga kura kwa kikapu moja, ikwangi ukabila? Ati ikifika siku ya Waluya wanaongea maneno ya kuja pamoja, kumbavu wanasema ni ukabila. Sisi tutaongea maneno ya unity mpaka Yesu akuje, na hakuna mahali mtu atatuzuia. Na ukisimama mbele, shauri yako. Hii gari ishanoa nanga, dereva ni Natembeya, makanga ni Dennis Wanjala, tunaenda mbele na hakuna mchezo raundi hii. So Wetangula, mimi ninakuambia maneno yako imeisha mkiwa na Musalia Mudavadi mchengo mwezi so khubenya khota 30% hata mserikali ya William Mbao wichanano nokhubola oli khocha Bungoma, ati anasema anaenda Bungoma kutengeneza uwanja ya ndege. Yani khembarebe bana Baluya kangali Wilson JKIA nyaye cha Bungoma obusa buli bubeyi. JKIA ati JKIA itakuja Bungoma bwana, hiyo ni ndoto ya mchana bwana. Yaani Lusaka anasimama akitanganya watu wa Bungoma ati kuna JKIA eti inaenda huko. Uwanja ambaye inatengenezwa ya Kanduyi ni uwanja ambayo nani alianzisha kitambo kutengeneza, Governor Wangamati, ikakwama sababu wale watu wako kwa ofisi Lusaka na Wetangula wote ni waizi, wamekula Bungoma wamemaliza yote fu balile Bungoma bamalile babana befu sabachichange sukuli ta babana befu bakhana lelo babawasa chinda Bungoma iyi masomo mbao khubela sina sponsorship niyo Wangamati karera Wetangula kwabola kuli batimia bodaboda bali khusomea babana so kwabola namwe so kwabola ta oneonya watimia bodaboda wailo mwana paka nini wase bodaboda obwo bubeyi. No, mimi nataka kuambia Waluya tushikane pamoja na tusupport George Natembeya mkono. Tarehe 28 ambayo itakuwa Jumapili, hapa kutakuwa na mkutano ya Waluya wote katika Nairobi County, na hiyo mkutano itafanyika Jacaranda Ground. Mimi nawakaribisha sana, na mimi kama youth leader wa Nairobi nitashikilia George Natembeya hata niwekwe pingu, niwekwe ndani. Mimi nimesema lazima Waluya watashikana. Hii Nairobi, we want to control as Luhya people. Sisi ndio wengi hii Nairobi, Waluya they are second kwa Wakikuyu. Ati Kumbaba anakuja kutuambia tuko tu na hata mtu kama Wetangula hawezi toa MP Nairobi. Omucha nano nokhubola oli Papa wa Roma. Ushaiona Papa wa Roma akiwa na bibi? Papa wa Roma ako na bibi, hata kuzaa ajui, hata kutingiza kiuno ajui. Huyu wa Bungoma anajua kutingiza kiuno, Anajua bibi yako na bibi watatu, eh? Kuomba tu kwa jina la Baba na la Mwana ndiye ajui. Unakuja kutudanganya hapa. So mimi nataka kuwakaribisha nyinyi wote katika Jacaranda Ground. Itakuwa ni muungano wa Waluya, sio muungano wa jamii ingine. Tafadhali, sitaki Mjaluo, sitaki Mkamba, sitaki kabila ingine. Itakuwa mkutano ya Waluya peke yake, sitaki maneno ingine.
Kabla uondoke Deno, nina swali tu moja. Mkutano ambao tayari umeandaa kwamba utakuwa tarehe 28 Aprili mwaka 2024. Je, pengine utueleze tu baadhi ya viongozi ambao tunaweza tarajia kwamba wataweza kuhudhuria mkutano huo.
Viongozi ambao watakuja na mimi nimewa welcome ni kiongozi George Natembeya, kiongozi ambaye anataka kuunganisha jamii. Kiongozi wa anaitwa Obedi ambaye ni MCA atakuwa pale. Kiongozi Waswa atakuwa pale. Ni viongozi wengi ambao watafika, na mimi nakaribisha jamii yote ya Western kuweza kuja pamoja, sababu sisi kama Waluya, watoto wetu sisi siku hizi mtu akitaka mfanyikazi wa nyumba anasemanga ati mimi nataka tu Mluya, ati Mluya ndiye anajua tu kazi ya nyumba. Mtoto wetu amesoma mpaka university anaenda kufanya kazi ya nyumba Saudi Arabia, sababu we lack empowerment to our community. Watoto wetu hatutaki kwenda wanachunga bank na wana share ndani, hata account hana, na analipwa 12,000 kwa mwezi, hata hawezi peleka mtoto university. We lack empowerment. That's why George Natembeya amekuja na ametufungua macho na amesema tusonge mbele kama jamii ili tuempower watoto wetu watoke kwa umaskini.
Na si kuna mtu ambaye pia anaweza sema kwamba unasema kwamba mko ndani ya serikali na tuko na the third in command wa Mudavadi na pia tuko naye Speaker Moses Masika Wetangula.
The third in command.
Mtu anaweza uliza wakati ambapo Natembeya anajaribu kuhamasisha kwamba muweze kujijua kama nyinyi Waluya, hawa viongozi wawili wamekuwa wakifanya nini? Kwa sababu naona pia umevaa shati ambayo imeandikwa Tawe na Luya Unity. Ni kwa nini sasa hivi?
Sasa hivi saa hii ndio tulikuanga tunaongea hii maneno ya Luya Unity. Tumekuwa tukiongea maneno ya Luya Unity, lakini hatukuwahi pata kiongozi ambaye atasimama na akasema direction ni hii na sitarudi nyuma. Na sisi tulikuwa tunaomba Mungu zaidi atuletee kiongozi ambaye ako na msimamo. Na wewe ukiniambia ati tuko 30 in command, my friend, mimi ninajua Moses Wetangula na Musalia Mudavadi au wanafanyanga kitu inaitwa divide and rule. Musalia anataka kuongoza Maragoli, Wetangula anataka kuongoza some little Bukusu. Sasa mnawezaje enda kwa meza ati mna discuss maneno na William Ruto ambaye William Ruto ameleta jamii ya Wakalenjin wote kwa meza? Ndume mbili inaenda bwana kudiscuss maneno ya Waluya. Hiyo kitu iwezekani. Na ndio naona huyu Wetangula amekuwa anakula mali ya Wabukusu. Sawa? Musalia Mudavadi anakula mali ya Maragoli. Sasa sisi kama jamii tumebaki yatima, hata troli tu Waluya hawezi nunua. Sababu ya nini? We lack empowerment. Mtu akienda pale anakula kieye, yeye mwenyewe na tumbo yake. Huyu Wetangula anaacha Bukusu, Musalia Mudavadi anaacha Maragoli, wanaenda wanashiba. Ikifika wakati election wanakuja kutuambia bwana, sasa tuungane, tupige kura mahali moja. It is a stupid. That's why we want to go forward. Tunaanza leo ndio 2027 tukae kwa meza na kiongozi mmoja akiongea na William Ruto.
Ukimalizia neno moja tu kwa Wetangula na pia neno moja tu kwa Mudavadi, kwa sababu nimesikia umetaja kwamba hawa watu wanashiba. Hayo ni maneno yako. Neno moja tu kwa hao viongozi wawili.
Mimi nataka kuambia Moses Masika Wetangula, masaa yako ya kuongoza kule Bungoma imekwisha, na masaa ya Musalia Mudavadi kukula mali ya Maragoli imekwisha. Sasa ni masaa yao ya kufunga virago, wakule tu kwa saa hii miaka 5 ya William Ruto. Wakimaliza hiyo, wasijaribu kukuja tu wanakuja kutuambia tupige kura tena kwa ballot yenye hao wanataka. Hapana, tutapiga kura mahali George Natembeya ametuambia na tuweka hapo kura zote, ili pale juu ya meza wakianza kugawa serikali, Sisi tunasema 50 50 50. Tusikie tuko ndani ya joto. Sasa tuko nje. Asante.